Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole na Watanzania wengi sana. Watanzania walio wengi wamempongeza mke wa Cristiano Ronaldo baada ya siku ya jana. Tunafahamu siku ya jana ilikuwa ndio siku ya Boxing Day, siku ambayo mnapeana mazawadi, unampa zawadi mpenzi wako, vitu kama hivyo. Lakini sisi ambao hatuna hata wapenzi, basi tulikuwepo tu tunasindikiza siku, hatujui inaanzia wapi inaishia wapi. Kwa wenzetu ambao walifungua zawadi tunasema hongereni kwenu, watu ambao waliwapelekea zawadi wapenzi wao. Lakini kuna wanawake ambao wanakutana na nafasi, ana pesa lakini hawezi kumpelekea zawadi mpenzi wake. Hawezi kufanya chochote kwa ajili ya mpenzi wake. Yeye anachokiangalia tu ni mwanaume ndo awe responsible kumletea zawadi. Lakini jamani, wanawake pia wanunulieni zawadi wapenzi wenu, inaleta chachu sana kwenye mapenzi. Inaongeza upendo kwa hali ya juu, kiwango cha juu sana. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kumfanyia kitu chochote mpenzi wako, we mwanamke, basi mfanyie. Georgina, au Georgina ya Georgina, mke wa kwake Ronaldo, mchezaji huyu ambaye kwa sasa hatujui kwenye timu gani, klabu gani, lakini ni Mreno kutoka huko. Amekuja aliposti akionyesha zawadi ambayo amempatia mwanaume wake. Huyu ni Georgina mke wa Ronaldo akiposti zawadi aina ya Rolls Royce. Ni gari hili la bei ya juu sana. Wanaambiwa ni zaidi ya milioni 700 za Kitanzania. Amegharamkia hii gari kumnunulia mwanaume wake Ronaldo. Mwanamke akaamua kwenda showroom akachukua ndinga mpya kwa ajili tu ya zawadi ya mwanaume wake. Hata kama zile pesa ni za mwanaume alikuwa anampa, basi yeye mwenyewe mwanamke alikuwa ameweka target kwamba itakapofika tarehe 25 Krismasi, kuamkia Boxing Day tarehe 26, basi nijitahidi pesa anayonipa mwanaume niwe najichanga changa na zitunza tunza kidogo, alafu moja nimnunulie zawadi. Lakini mimi naamini mwanamke ana pesa zake nyingi tu, na Ronaldo pia ana magari mengi sana, zaidi ya hii gari ambayo mwanamke kaamua kumnunulia mwanaume wake. Anazo magari ya bei ya juu sana, kwa sababu gari ya milioni 700 na mimi Ronaldo anazo zaidi ya 10 au 20, anazo nyingi sana. Lakini kitu ambacho unapewa na mwanamke wako by surprise, basi lazima ufurahi sana. Sasa imeweza kupostiwa na Juma Lokole hii picha ikionyesha gari aina ya Rolls Royce, na Juma Lokole akaja kusema kwamba mke wa Ronaldo kamzawadia bibi wake Rolls Royce ya mabilioni leo Boxing Day. Kuna Ronaldo halafu kuna kina Dani ambao hata kununua fungu la utumbo wa nyama hawezi. Hawa wanawake wa Kitanzania si wapoje? Yaani wenyewe kila siku tu ni kulalamika tu shida. Jamani, kwa nini lakini wadada wa Kibongo bora tu nipate mwanamke wa nje, mambo yanaweza kawa mazuri na mimi kwa upande wangu, kuliko wanawake wa Kibongo ambao wao kila siku wanataka watengenezewe wao tu, kila siku wanataka wanunuliwe wao, lakini kusema wao wajipambanie, wanunue kwa ajili ya mpenzi wake hawawezi. Wanasema kwamba huku zina trend message za unakuja au niendelee na mambo yangu. Wanasema sasa huyu mke wa Ronaldo ana kazi gani? Si pesa hizo hizo ana za bwanake. Wanasema kwamba kumbe leo ni siku ya kupewa zawadi, wengine hata hatujui. Haya, nimtafute baba chanja, sijui atanipa nini ya Rabi. Wanasema mimi nampenda Mbappe kama shabiki, maana hata ukisema umpende zaidi hawezi kukujua. Dunia yote inampenda mpaka watu wenye wapo kwenye mahusiano na wanaishi karibu naye wanampenda. Je, mimi leo hii hata nikimpenda siwezi kumpata? Lakini hapo inaonekana anampenda kweli kweli, kwa sababu alivyoandika tu kwanza unaona kwamba mimi nampenda tu kama shabiki, lakini hata nikimpenda zaidi hawezi kunijua, maana dunia nzima ina dada tayari akashapenda, maskini wa Mungu, hana ujanja. Ngoja nimwangalie huyu dada anaitwa Zunado underscore 255. Ni mrembo kweli kweli jamani, namna gani huyu mtoto? Alafu yuko Muscat huko Oman. Azaiba, yuko Muscat Oman, mrembo kweli kweli huyu dada, namna gani? Kwa nini wewe usio hata na mimi jamani? Uko vizuri sana, uko vizuri sana. Wasa kama wengine wanataka range na nyumba, mara ghafla wamekata penzi. Wasema da, kuna watu wana bahati jamani, yaani unazaliwa ushaandikiwa utaolewa na Ronaldo na utakuwa na pesa, alafu kuna sisi sasa hata wachumba hawaonekani, miaka inazidi kwenda.
Na tunazidi kuzeeka, mwisho wa siku unaamua tu kuwa jamani, alichokiandika hapa wasi kwamba usirudie kumtaja tena Dani kwenye upuzi wako, jina la bebi wangu kabisa. Wasema hadithi tamu za kusisimua. Aise. Wasema kwamba mwanamke kijola bibi. Huyu mwanamke ana bahati sana kwa kweli, unaolewa na Ronaldo, mtu ana pesa yake, mtu ana kila kitu cha kwake. Jamani, hadi raha jamani, ni bahati iliyoje kuolewa na Ronaldo. Ronaldo utafanya nini sasa jamani? Ndio hivyo, wenzako wana enjoy maisha, wewe inabidi na wewe enjoy tu kwa ulichojaliwa, furahia maisha jamani, maisha ni haya haya. Naye mtegosha kusema kwamba maisha yenyewe mafupi, niacheni mimi. Wasema kwamba Juma kuwataja kina Dani kaacha majina mengi, unaenda kumtaja Dani wangu, hebu acha ujinga. Wasema Kajala 1 and 2, wasema kwamba huyu dada ana akili hapo, anawekeza ili asiachwe, na kingine hilo gari ni kama Ronaldo kajinunulia tu. Huyo Georgia akapata wapi hizo hela za kumnunulia mwanaume wake? Wasema bongo bong dong kwendra na kahaba dong ding dong. Aise. Wasema kwamba hii wala haishtui chochote kwa sababu hizo hela ni za Ronaldo. Wasema sio wote bana, na ukiona hivyo anapewa raha nyingi sana mume wake, ndio maana anapewa raha nyingi sana mume wake, ndio maana anaamua kumnunulia gari. Wasema kwamba hivi mimi naweza kweli kumnunulia mwanaume gari kabisa, hata kitu chochote? Kwa kweli mimi naonaga langu na nyuma sana. Wasema Lokole, hii sio solution. Solution ni kumleta Mbappe Dar es Salaam akajichagulia mdada ampendaye, maana unakuta mdada uso kama wa Dida Shaibu na eti anamtaka Mbappe. Kaa jamani, hicho kitu hakiwezekani. Mbappe jamani, Juma Jet sawa, tunahitaji Mbappe aje ili tuone nani atakayemchagua. No, watu wanampenda sana Mbappe, watu wanampenda sana Mbappe. Namna gani hapa? Wasa kwamba he, kumbe kuna kina Dani hata utumbo hawajawapa wake zao, bora hata mimi mke wangu nimempa zawadi jamani. Nadhani mke wangu zawadi ameipata. Hapo nimeshanawa kabisa, sina shida, sina shida naye, sina shida na nyie tena bwana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini, sitapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zetu ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye itatokea alama kengele, iguse mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification, kila tunapostia basi unakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo direct. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.